A very wonderful day, na mimi mwenyewe ninaifurahia kabisa kwa sababu Mungu ni mwema. Hallelujah. And we don't regret being here today, maana Mungu anawezesha mambo mengi yanafanyika kwa wema wake, na ndio maana pia aliwezesha wewe upatikane mahali hapa. I just want to take some few minutes, like 30 minutes, because our program ilibadilika tu kidogo, we had to receive bishop, but I want to take about 30 minutes niendeleshe what we have been doing. Tulipoanza huu mwaka tulisema kwamba tutakuwa tunatumia hii service ya kwanza kufunza leadership service, na nikawa nasisitiza nasema kabla hatujafika watu 100 kila mtu ni kiongozi. Tunaweza ridhika na viongozi tukianza kupata mtu wa 101, lakini below 100 everybody is a leader, and that's why we will really work hard to see that at least you get somewhere where you can serve and the Lord will be glorified. Hallelujah. Wanaokumbuka nimekuwa na series ya partners and not members. I think nimehubiri mbili na leo nataka hii ya tatu nizungumzie tu kwa haraka whatever that I can do, na Mungu atatusaidia. Hallelujah. Let me hope washirika wetu wanafuatilia vizuri sana, maana haya mahubiri huwa yako YouTube na hapo ndio tumekuwa tukiyaweka. Kama mnakumbuka vizuri sana, it has been a while, but let me continue from there. We have been reading from 1 Corinthians chapter 3 verse 9, na tumekuwa tukisoma Good News Bible kwa huo mstari peke yake. Good News Bible inasema kwamba for we are partners working together for God, and you are God's field, you are also God's building. Paulo akasema kwamba na sisi ni watendakazi pamoja kwa sababu ya Mungu. We are partners working together for God. Na nikawa ninazidi kupanua sana nikiwa nasema kwamba katika kanisa watu huwa wanadhania labda kwa sababu wewe sio mhubiri you cannot serve. Wengine wanaamini ya kwamba kama wewe sio mwimbaji you cannot serve. Wengine wanaamini kama wewe sio sijui nani you cannot serve, kwa sababu watu waliweka mawazo yao wakaifix ya kwamba unaposimama kwa madhabahu ndipo unafanya nini, unatumika. Lakini Paulo akawa anaongelesha Wakorintho, akawa anawaambia kwamba sisi sote ni partners. I love that word partner, kwa sababu we need to partner in this field. Akasema kwamba we are partners together working for God. Na nikifanya recap kidogo, nikawa nasisitiza nikasema, unapokuwa kanisani, kazi yote yenye unafanya, ukuwe unafagia, ukuwe unapanguza viti, ukuwe unahubiri, ukuwe una whatever that you are doing in church, you are partnering because of God. Nikawa natoa mentality yenye watu walikuwa wanafikiria mwenye amesimama tu hapa peke yake ndio anafanya nini, anamtumikia Mungu. Na mara nyingi tumekuwa tukijitia nguvu sana. Ukiona umewahi simama kwa madhabahu, mtu akikuita mtumishi unasikia vizuri, na wenye wanafanya zile kazi zingine hata za kufyeka kwa kanisa, unaona hawezi itwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linatuambia for we are partners working together for God. Now quickly, the subtopic that I want to talk about today kwa haraka sana ni strive to be a partner, not just a member. Yaani kazana kukuwa partner, maana sio kitu rahisi. Kuna watu wanaweza taka kufanya, lakini kuna vitu zitawazuia, kuna mambo yatawakanyagia, hawatafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa zingine ni kujisukuma. Unajua kuna watu kadhaa wenye najua tangu nilipowapea tu kazi nikawaambia kuanzia leo unafanyaga hii, na hiyo ndio siku yenye alianza kutokuja kanisani.
Na hata akikuja anakuja akiwa anajaribu akae huko nyuma ndio asipewe kazi. Maana sio kitu rahisi. You must strive. Maana shetani anajua utakapotumika kuna vitu zenye utaanza kupata. Kuna mambo mazuri yataanza kufanyika. Kwa hiyo anazuia tu, anahakikisha ya kwamba you are not serving. Even on a very simple task. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekuwa nikiangalia polepole nikisema nitakuwa nina identify mtu mwenye atawahi kuja church kabla aketi anashika kiti anafanya hivi anaangalia kidole, huyo ndio mtu nitapea kazi ya kupanguza viti, maana anaweza fanya hapo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile uchafu yenye hataki kwa kiti chake anaweza toa uchafu kwa viti za watu wote, lakini haitakuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watumishi wengi ambao wanaweza wakatumika na wapate faida za utumishi, lakini shetani amewakanyagia. So you have to strive to be a partner, not just a member. Why strive to be a partner? Biblia imetusukuma sana tuwe partners because partners are contributors, not consumers. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa partner, kazi yako kubwa ni kuchangia, sio kuconsume tu chenye kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. A consumer ni mtu mwenye huwa hana haja ya vile vitu zitaenda. Consumer yako tu, ifanyike isifanyike, to him or her it is well. But a contributor ni mtu ambaye anaweza kalala usiku lakini asilale usingizi mzuri, maana anajiuliza nitakapokuwa kanisani kesho ni nini nitafanya, nitachangia wapi, kutaendaje mahali fulani. Lakini consumer ni mwenye anangoja kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine if we are a number of 100 na sisi wote ni contributors. Praise the Lord.
Amina.
Sisi wote 100 kazi yetu kubwa ni kucontribute towards the agenda of God in church. Unajua mara nyingi tukiongea contributors watu wanaanzanga na pesa. Tuweke pesa kando kwanza. Let us contribute into service. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine ukuje Jumapili moja asubuhi upate church imeng'ara, na Saturday ulikuja ukachungulia hiyo ukapata niko na dust hapa, nina wipe nikisonga nyuma polepole. How will you feel as a member who has refused to be a partner? Kwa sababu mimi ninajua kanisa lazima iwe safi ndio watu wafanye nini? Waabudu vizuri. Alafu wewe ambao umekataa kustrive to be a partner, hata huwezi ukasema kama pasie atahubiri kesho, si mimi wacha tu nipanguze. Bwana Yesu asifiwe. If you can strive to be a partner, I think this one I've said in Amuruhusu niseme tena. On Mondays huwa tunafanya kitu ambacho huwa kinaitwa follow up. Kama kuna mgeni alikuja kanisani, tunataka tumuongeleshe apende kanisa arudi tena. Kama kuna mtu hakukuja Sunday church, lazima tufuatilie tujue what happened, because like today I have the apology of only 3 people, one couple and Pastor Nixon, but the rest I don't have any apology from them. Sasa ikifika Monday ninaweza kosa kupigia hiyo couple na Pastor Nixon, maana ninajua walikuwa wapi, that's the reason why they were not in church. Lakini hao wengine, can we partner? Maana unaweza pata ule mtu mwenye mimi napigia nikifuatilia ni jirani yako, but because you are not a contributor, wewe umetulia tu. Kwanza hata wewe unangoja hiyo Monday nikupigie simu na wewe ulikuwa church. Nikutie moyo. Bwana Yesu asifiwe. The relationship of members is based on what they gain, not what they give. Unaona, ukikuwa tu member tu, now you are not a partner. Wewe ni yule mtu ambaye uhusiano wako na kanisa ni unapata nini kwa kanisa.
Sio ati ni nini wewe unapeana. Bwana Yesu asifiwe. I am still on the spiritual matters. Mambo ya financial sio nitakuja kuihandle tu because this topic is very big. Unajua kuna mshirika mwenye anakujanga tu church yeye aombewe. Na pastor akihubiri siku tatu nne kabla hajaita altar kwa kuombea watu apakwe mafuta hapa, anaona hiyo church sio poa. Because yeye ako into what he will gain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna washirika ambao ikifika wakati hawajatembelewa kwa nyumba zao, especially wakati hajakuja church na pastor hajakuja kumwona, anajua pastor sio mzuri. Maana yeye haja yake ni watu ambao wanakuja kumuona wakimuuliza, ndugu, ilikuwaje, kuliendaje? Hao ndio members. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao hawaangalii ni kitu gani wanaweza wakapeana, because the moment you will think of what you can give, that is when you become now a partner. There is a time I was asking myself a question ya kwamba mimi kama unaweza nisukuma sana nikuje kukutembelea, wewe umewahi nitembelea? Ama mnafikiri pastor watembelewangi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio inastahili ni kuombee. Wewe umewahi chukua tu nafasi ya kuombea mchungaji wako ama kanisa lako? The essence of being a contributor, you focus much on what you give than what you gain. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa zetu zikiweza kuwa ya kwamba zinashughulika sana na chenye tunapeana, sio chenye tuna. By the way, unajua what you gain is based on what you give. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu ile ATM yako tu ya Cooperative Bank ama sijui ni Family Bank kama ni gani, wewe jaribu siku moja uende, unataka uende utoe hapo 50,000 na uko na 14,000. Haitawahi fanyika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haitawahi fanyika hivyo. Ukitaka maombi kwa mchungaji wako sana, na wewe muombee sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka mchungaji wako akutembelee na akujali sana, pia wewe mjali na umtembelee sana. Ukitaka washirika wenzako waanze kuona dhamana ndani mwako, pia wewe anza kuona dhamana ndani mwao. Na ndio maana inaongelea about contributors. I contribute, you contribute. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niende mbio. In a church setup, members prefer to join a church which is more exciting and probably which is already established. They don't want a church which has a lot of meetings, fundraisers. It pleases them because within them they expect ready things. They are ready to receive. By the way, kuna wakati nimekuwa Eldoret, kanisa moja, hiyo kanisa ilikuwa na jina fulani sitaitaja, na ikakuja ikanunuliwa na mzungu, na immediately huyo pastor mwenye alikuwa wa hiyo kanisa, maana ameiuza, akaenda kuinvest kwa mafuta Lodwar, na akajenga plot moja just opposite the church hapo, akakuwa landlord. So wale wazungu wakakuja na strategy ya kugawa vyakula every Sunday. My friend, watu si walihama makanisa bwana, wakaenda kujoin hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makanisa ilihamwa kwa sababu ile ni kanisa tayari imejengwa permanent, viti ziliwekwa, vyombo ziliwekwa, mpaka wameandika pastor. Kuna jamaa fulani alikuwa ni mwalimu, amepewa kazi sasa kama pastor permanent, analipwa.
Na vyakula kila Sunday. Ukiingia hivi unajua kama utatoka na sukari na unga na mafuta ya kupika. Because members were ready to receive, na wanareceive vitu ambazo hata hazina kazi kwa ufalme. Lakini kama mtu anaweza kuwa anajua yeye ni partner. By the way, I have loved being and connecting to churches ambazo zingali chini, maana huwa anajua hizi zikienuka watanikumbuka. Lakini kuna mahali hata wewe saizi ukienda, hata kama wewe ulikuwa ni pastor hapa, uende ujoin hiyo, hata uweze kuwa kiongozi mahali popote huko nyuma, wachana kuwa pastor, kwa sababu kile kiwango chenye wameweka na mambo ambao wameweka, they cannot even value you. But if you can contribute hapa chini na uache kuangalia the church that is exciting. By the way, this is one of the things about nita handle next Sunday by the grace of God. We don't need to have exciting churches. We need to have churches that praise. Unajua, nimekuwa nikihudumiwa na Roho Mtakatifu hapa asubuhi nikiwa kwa maombi, nikawa nakumbushwa kwamba Yesu alipochapa watu viboko kanisani kwa sababu ya mchezo, Biblia inasema ya kwamba aliwatandika akatupa zile vitu na mambo yote, na akasema nyumba ya baba yangu haitakuwa nyumba ya biashara, bali itakuwa nyumba ya nini? Ya maombi. Hiyo nimesema nitaihandle next Sunday in a very strong way, kwa sababu kanisa zimebaki ni za excitement. Usipoombewa uanguke, unaona hiyo kanisa haiko powerful. Wasipoimba vizuri uone sasa kumebamba, unaona hiyo kanisa haiko juu. Do you know a church can do without music? A church can do without a word, but a church cannot do without prayers. Because that house is a house of prayer. Kidogo tu nikiwaambia mwelewe, the word is God himself. Na aliongea kwa Waebrania akasema ya kwamba kitambo nilikuwa naandika ili neno ama hii torati kwa tablet, kwa jiwe, lakini kwa nyinyi nimeandika kwa mioyo yenu. Mungu anatarajia hilo neno liko kwa Mungu, hata nisipokuhubiria liko hapa. Nyimbo, mwenye alikuwa kiongozi wa praise and worship alifukuzwa huko juu kwanza, akakuja huku chini. Sijui alikuhamia pande gani, ambaye ni Lucifer. Kwa hivyo hiyo mambo ya praise and worship hata kwa Mungu haimshutui, but prayer it remained. Bwana Yesu asifiwe. So the issue of excitement should not be the thing ambacho unaangalia sana. Already established church. By the way, I've been in several churches. Wakati especially nimeitwa kama kuna mchango. Wakati mtakapoongelea tu mchango, hiyo siku deliberately people will miss coming to church. Bwana Yesu asifiwe. Watakosa tu, hata chenye kitafanya mtu akose kuja church huwezi elewa. Na labda hata ile pesa yenye angetoa ndio yenye anatoa tu kama sadaka kawaida, but still itakuwa ni balaa. Bwana Yesu asifiwe. Let me continue, nimebakisha dakika chache sana. Contrary to members' attitude, partners are out to make things happen. No, partners are out to make things happen. Let me explain it kidogo. Wakati a partner anaona shirika haliendi sawa, huwa anatafuta mbinu yoyote ya kuhakikisha shirika linaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini a member hatakuwa na shida yote. When two people begin a business, their first thing is how much is needed. Sasa unajua hii tunaongelea mambo ya biashara. Wakati mtu anapoanza biashara na wako wawili, ile swali watajiuliza ya kwanza ni pesa ngapi inahitajika ndio tuanze biashara. Then they will ask how much should each give. Kama tumesema biashara ya Unaniambia pasi wewe toa 25, mimi nimetoa 25. Au ni partners. But a partner in church ikifika ni giving inaanza kumsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza kumhangaisha. Na Sunday ndio nilikuwa ninaongea hapa, ninawaambia kwamba most of the time inapofika ni kwamba pastor anaongelea kuhusu kutoa sana, wanaanza kuona ni kama anatafuta pesa. Na unajua wewe ndio umeirate tu ameongelea sana, lakini unasahau labda ameongelea maombi miezi 6, alafu Jumapili moja ameongelea kutoa. Lakini kwa sababu shetani alifunga watu hiyo mawazo. In fact, nimekuwa studio on Thursday and that video will be out soon. I was actually discussing issue about commercialization of faith. Vile watu wanadhania kwamba siku hizi mambo ya kanisa wanauza mpaka neno. Nikasema it's fine, kuna wenye wanafanya hivyo, but what I know, the principle of God and the kingdom of God, giving cannot be excluded. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukatoa hiyo sehemu ya kutoa katika hii mambo yote. But even as we do that, ni lazima tujue kwamba ukishakomaa and you know you are a partner, ni kitu chenye wewe una identify what is the issue. Kama tunataka tununue keyboard, wewe una identify unasema yenyewe hii keyboard yenye tuko nayo ni mzee sana, teacher naona amefinyika. What we should do now is to ensure that tunapata keyboard nyingine. Alafu unakuwa wa kwanza kuuliza tutatoa aje. Ukisikia mwenzako akisema nitatoa 2,000, wewe unasema mimi nitatoa moja, mwingine anasema nitatoa 500. That is how partnership is. Unajua kuna mfano yenye huwa inapeanwa sana wakati wa mambo ya partners. Umewahi enda kwa familia ambayo partners wako pale, kuna wazazi na kuna watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni partners, wazazi na watoto. Wakati tunaangalia masuala ya mahitaji, hata wakati uchumi sio mzuri, yule mtoto akikuja nyumbani kama Adrian wangu anakujanga, kitu ya kwanza chenye anauzanga ni umeniletea nini? Kuna siku nilimpanga bila aliniuliza umeniletea nini, nikamwambia nimeleta waru, akasema waru sio kitu, mimi nataka crisps. Unajua crisps ile inatokanga tu kwa waru hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu kijana ako na tabia ya kwamba hata tukifika estate hivi kama tungali huko hatujaingia kwa nyumba, anakagulianga carrier bag nje aone mmeleta nini. Na kama kuna kitu yenye anaona ni yake anachukulia hapo, anaanza kukulia hapo. Unajua huyo ni mtoto, huyo ni member kwa hiyo familia. Lakini mtoto akishakomaa amekuwa mkubwa, amekuwa partner, hata ukikuja na carrier bag anaweza kukuuliza swali, mama, leo nini hujanunua? Niko na 1,000 hapa, twende tununue ingine. Those are two different people in one family. Bwana Yesu asifiwe. Maana akishakomaa anakuwa member, anatoka kwa member anakuwa partner. Unajua, by the way, wachungaji huwa wanapitia mambo. Unaweza kuona mchungaji amekuja hapa ameshindwa kuomba, ako tu hapa hata anajaribu kuomba haingii, uso wake umejikunja, ana mawazo, hajui nini itafanyika. Lakini when a member comes in, tena anakuja kumuongeza mambo mengine, anamwambia nataka uniombee, naona hali yangu sio mzuri sana. But if it is a partner, anaweza kuja tu na study aseme, hey, Bishop, unaona hauna amani, what is happening? Upate bishop anakujibu tu kitu rahisi, anakuambia bwana, unajua hii gari yangu hii taya hata sijui kama Itanirudisha. But if you are a partner, kitu cha kwanza chenye utajiuliza ni kwamba nifanyaje apate taya ingine. The next question utamuuliza, how much is a tire? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama partner kwa hii church, hebu jiulize, umewahi niuliza how much is a microphone tangu tuanze na wewe hii church? Kama umewahi niuliza, unipate kando nikupeka kitu. Tutabakia members mpaka lini? How much is the rent? By the way, unajua kuna watu tuko nao hapa hawajui tunalipa pesa ngapi rent. Trust me. Sitaki kusingle out niseme ni nani, lakini kama wewe ni partner hapa na hujui rent inalipa pesa ngapi, tutakufanyia maombi na askofu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Because hatuwezi bakia hiyo sehemu forever, lazima kuna mahali ambapo tutatarajia tuende na tufike. Wacha nimalizie kwa jambo kidogo tu. This is a very wide topic. Nitaendelesha next Sunday. Watu mfike mapema. Saa hii I will be talking about this. Partners are loss conscious and members are profit conscious. Partners huwa wanaangalia hii hasara inaweza kuwa imetokea wapi, ni kwa nini? Lakini members wanaangalianga. By the way, unajua church kuna wakati inaweza fika mahali members waanze kupunguka tu. Partner ataniita kando aniulize, basi ni nini tunaweza fanya tuone watu waingia kanisani vizuri? Bwana Yesu asifiwe. I wish hilo jambo linaweza kuwa ni mzigo yenye wewe unaweza ukabeba ukaniuliza tufanyaje. I thank God for one partner ambaye amekuja kwangu tu juzi na akaniongelesha akaniambia, we need to make more flyers, tutembeze huku nje. Somebody who is loss conscious anaangalia anaona, hatutalipa rent ya hii space yote na tuitumie. Nafaa tujaze watu mpaka tuweke hema hata kabla hatujajenga hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi wenye tuko hapa, we are into business. Na kama kuna kitu mfanyabiashara huwa anaangalia ni kuangalia sana na hakikisha ya kwamba biashara yake haipati hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine wewe haufikiri mambo ya hasara ya kanisa. By the way, I went to a church somewhere in Ruai, na huyo mchungaji alituhubiria kitu na akatuambia, nikafurahi sana. Sasa nilipoenda recently ndio niliona viti zao ni kama hizi tu, lakini wakishamaliza ibada kuna timu ambayo itazipanga na izivalishe kitambaa. Unaona kitambaa yenye huwa inatengenezwa ya kiti moja wakati wa sherehe inafungwa vizuri na kaa smart. Sasa wametengeneza moja mrefu yenye inafunganga vitambaa mpaka chini, wanavalisha tu hivi kama longi, naenda mpaka chini. Na anasema walihangaika, maana jua ilikuwa inachapa hivi chache, wanakuja wanagundua viti zimevunjika zote, zimeisha, hata zimefeli, zimechange rangi kwa sababu ya jua. Na kwa sababu hawawezi simamisha jua, wao sio Joshua, walitafuta suluhisho ya viti. Lakini hebu imagine hapa tunamalizanga tu ibada, wewe hata hujui kiti wewe inapangwa, umechomoka, umeenda. Ukikuja tena unapata imepangwa, unakaa. Haujiulizi na hii kiti ikichomwa na jua iharibike, tutapata nyingine. You know, it is a very simple thing. As a partner you must be loss conscious. Hata hizi waya tu zenye unaona teacher anakanga nazo hapa. Ukikuja hapo ukipewa kazi ya kufagia, unaangalia waya isiharibike, kila kitu kikuwe sawa, because unajua hasara ikiingia haingii kwa pastor, ni kwako. Bwana Yesu asifiwe.
There is a time I said this and I want to say it again. Na hiyo ni Pastor Maniko utanisaidia tukiwa tunasema kila mara. Hii rent inalipwa hapa. Na hebu imagine tunalipa rent kwa mwezi na kwa hiyo mwezi wewe umekuja mara moja. Tumelipa rent ya Jumapili zote nne ama tano kwa mwezi, alafu wewe umekuja moja.
Maji.
Wewe ule mwenye you are not loss conscious. Mimi siwezi nilipa rent alafu nikose kulala kwa hiyo nyumba.
Ehe. Umelipa rent na umehama umeenda.
Wewe umewahi lipa rent alafu ikafika jioni uko malaa tu, lakini ukaamua uende ukae kwa stage tu hapo ungende tu mpaka asubuhi ifike, na umelipa rent kwako ama unalipanga rent kwako. But when it comes to church it's just normal. Rent wacha ilipwe, after all siwezi hata kuja. Hai. Unajua sisi tunaona hasara tu kwa njia nyingine yenye nyinyi labda hamtaiona. Even missing to come to church, hiyo hasara lazima tuiangalie vizuri sana. If you are a partner huwezi allow, na nimesema anybody who will be leading here, mkuwa mnanikumbushia washirika kila Jumapili. We pay the rent because of you. Tulinunua hii kiti kwa sababu yako. Na kama system itakubali, tutakuwa tunaandika jina kila mtu kwa kiti. Wewe ukikuja unaangalia jina yako, unakaa na una mark register tick. Usipo mark tunapatana na wewe next Sunday. Because hatuwezi endelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. I know wachache wenye walifanya contribution ya viti wakasema nunua kiti na ulete mtu akae kwa hiyo kiti. Ilikuwa ni Vihiga huko. Walikuwa na kampeni ya evangelism karibu miezi 3. Na unajua walikuwa wanafanya hivyo when the bishop was not there. Alikuwa ameenda ng'ambo. Bishop alikuja akapata church ilijaa hata akashindwa kumeendaje hapo. Alipa bado kujaa. Bishop akikuja hivi alipata wamenunua gari bila yeye kujua. Kanisa ilikuwa inachanga gari Prado ya bishop na hajui. Wanafanya shughuli zote online, bishop anaziona, lakini ikifika ni contribution wanafinya button, hiyo wasione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua ilikuwa ni wakati gani mama? Ilikuwa wakati wa corona. It was during corona time. We managed to attend service karibu mbili ama tatu kwa hiyo church. Ai. Ai. Wajamaa walinishtua Sunday moja ati wanafanya ibada mpaka saa 5. Alafu ikifika saa 5 nyinyi wote mnatoka kwenda ku evangelize door to door. Wajue ni nani huyo mwenye hajafanya nini? Hajaenda church na haendangi church. Wamkaribishe kanisani. We can learn from these other people. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, let us be loss conscious. Not just profit. Tusiangalie tu ile upande wa profit. Saa zingine tunakaa hivi tunajiuliza, na hii ikifanyika hivi, hii hasara itakuwa iko wapi? Hii itakuwa imeendaje? Hii itafanyikaje? Lakini tukikuwa tu ignorant, we don't care, then tutakuwa tunamkwaza Mungu, sio hata mchungaji. Maana nyinyi wote at least iko kitu chenye unajali sana. Wenye wako kwa biashara wanajali biashara yao. Wenye hata wana biashara, enda wapate wakiwa kwa nyumba yao. Akishaosha hiyo nyumba hata huwezi ingia na viatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishatandika kitambaa kizuri ya white, wewe huwezi kuja tu kaa hapo na overall kama wewe mechanic. Lakini ikifika ni ya church. By the way, let me finish by saying this. Kuna wakati Daudi Mungu alimwambia, Mungu mwenyewe akamwambia, nyinyi mnaishi kwa manyumba ambayo ni mazuri, imepangwa, imetengenezwa na mbao ya pesa mingi, lakini nyumba yangu bado iko kwa hema. Hapo ndo nilijua kumbe Mungu naye ako na wivu. Alikaa akaona hao watu, yaani chenye wanajali tu ni mambo yao, lakini ikishafika ni yangu, they don't care. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati Daudi aliposikia hiyo sauti, hapo ndio aliambia Mungu, nitakujengea nyumba. Na Mungu akamwambia, wewe utanijengea, mtoto wako mwenye wewe mwenyewe utamzaa ndiye atakayenijengea. Can we have the concern ya kusema ya kwamba kuna vitu tunataka zifanyike kanisani sawa na vile zinafanyika makwetu? Bwana Yesu asifiwe. I am sure sisi wote tuko na katibu, na hata kama huna unapanga kununua katibu. Si tupange tuweke moja hapa basi pia ya kanisa, hata church kuwe na TV.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani church ndio itaki TV?
Ehe.
Ile kitu chenye unapenda tu kikwe kwako, unaweza ukafanya the same pia kifanyike hapo, na tufurahi na Mungu naye afurahi. That is when you will know Mungu anaweza kukupea kitu kwa sababu ya kazi yake. Na Mungu akikupea kitu kwa sababu ya kazi yake, hakupeangi fixed. Kama alikuwa amekupea 10 bob ya kazi yake, hiyo siku atahakikisha uko na 90 ama 100 ama hata 50, angalau ubakishe kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si Mungu awabariki sana.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu tunapokaribisha waimbaji wetu waje. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno hilo. Mungu unaenda kutusaidia.